Serikali ya kaunti ya Kilifi sasa inawataka wawekezaji wa vilabu na maeneo ya burudani kule Watamu katika kaunti ya Kilifi kuweka vidhibiti kelele kwenye biashara zao, la sivyo waandamwe kisheria. Afisa mkuu wa Wizara ya Mazingira kaunti ya Kilifi, Mariam Jenebi, amesisitiza kwamba serikali haitasita kunasa vifaa vya mziki iwapo wafanyabiashara watakaidi agizo hilo. Zomolo Wanje na maelezo zaidi.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa eneo la Watamu ambapo vita dhidi ya kelele vinaendelea kushika kasi, huku serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia Wizara ya Mazingira sambamba na wawekezaji na wananchi kwa jumla katika eneo hili wanasisitiza haja ya wenye vilabu na wamiliki wa maeneo ya burudani katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanaweka vidhibiti kelele katika maeneo yao ya biashara.
Sasa ikiwa wao wana lazima ma investors wataka kuweka night clubs kwenye miji yetu na katika Kilifi County yetu, gatuzi letu, hatuna balana wao. Kama ma investors tunawataka, tunawapenda, wanapeana vijana wetu kazi, wanainua uchumi, serikali ya county inapata revenue, lakini ni lazima wafuate vile Stardust wamefanya. Wameweka soundproof kwenye building zao.
The most important thing is if the proper regulations are followed in the construction of any project or any venue like this, then there would be no problem.
Kulingana na maafisa wa serikali ya kaunti ya Kilifi ni kwamba hatua hii ya kelele katika maeneo haya ya kitalii huenda ikasambaratisha utalii katika eneo hili.
I believe if the area becomes an area that's synonymous with noise and late night partying and broken beer bottles, as we saw along the road this morning, that isn't the sort of picture you want to paint to a tourism market.
It affects a certain type of tourism. There's different facets of tourism. There's the tourism that comes here who just wants to have late nights and have a good time. And there's the tourism that comes here to enjoy the peace, the beauty, the quiet of areas like Watamu, but the whole Kenyan coast.
Kwa sasa basi wanaitaka idara ya mahakama katika kaunti hii kuhakikisha kwamba inajukumika katika kuhakikisha kwamba kesi dhidi ya kelele zinatekelezwa ipasavyo katika mahakama za eneo hili.
Mahakama tunawasihi ya kuwa tunapoleta kesi zetu za kutowajibika, watu kutowajibika katika mambo ya mazingira, tunawasihi mahakama ya kuwa ni lazima wazifanye zile kesi kwa haraka sana.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu masuala ya kelele yanavyojiri katika eneo hili. Kwako studio.